Ndani ya Jungu la Kungwi.
Hali gani wa hali na karibu katika kipindi cha Jungu la Kungwi kinachotokea hapa FREECITI Online TV. Lengo kuu la kipindi hiki ni kukuelimisha, kukuburudisha na kukumbusha pale ulipokosea. Kama unavyojua sisi ni Waswahili na ada yetu ni kusemana kwa mazuri na mabaya, kukatazana. Karibu ungane nami mtangazaji wako Kulthum binti Rashid, ukipenda weza niita Kungwi Kijana, hata sina shaka. Na leo tunaangazia swala la mwanamke na jiko. Kama unavyofahamu, uzuri wa ndege ni manyoya yake na uzuri wa mwanamke ni harufu ya mwili na kulijua kulimudu jiko. Sasa wewe mwanamke ama binti unanitazamia, kwenye mwendo haupo, kwenye mapambo haupo, kwenye mikato ya kisasa pia haupo, na jiko pia likushinde. Unajua hali ya ukawaida katika familia, katika mahusiano, katika nyanja mbalimbali tunazitengeza wenyewe, na kitu kibaya unachotakiwa kukijua na kuepukana nacho ni kuonekana wa kawaida kwenye maisha haya. Yaani ukawaida unautengeza vipi? Yaani ukawaida huu unakuja kwa matendo na kauli zetu. Kauli nzuri huna, matendo pia huna, na epukana sana hiki kitu cha kuonekana wa kawaida kwa mtu, yani kwa watu wote unaoamiliana nao katika jamii. Sasa mwanamke mwenzangu, ni kuhamasishe kitu. Swala la jiko halihitaji kuwa na pesa. Swala la jiko halihitaji kuwa na vifaa ama vitendea kazi vingi sana ili uweze kulimudu jiko. La hasha. Vidogo hivyo ulivyo navyo, sufuria zako tatu ulizonazo, mwiko wako mmoja ulionao na vitu kadha wa kadha, unaweza ukatumia na ukaamilisha na ukaifanya familia yako ikuone wewe ni bora sana katika kulimudu jiko. Yaani kuna vitu kama dagaa pia unaweza ukatumia, oh, kwamba ni mboga rahisi, ni mboga ambayo sijui inaonekana ni ya watu duni. La hasha. Jua basi hata kutengeneza mchuzi wa saknei huwezi, na dagaa tu ya jero unaweza kuipata hapo gengeni na ukaja ukatengeneza kitu kikaonekana ni kitu bora na kitu kizuri kwa familia. Yaani jua kulitengeneza jiko lako. Yaani hapo katika jiko unajua kuna vitu nikudokeze. Basi vingine vyote umekosa, jua kulitengeneza jiko lako eh. Katika jiko bwana, unaweza kuliteka tumbo la mwanaume. Yaani ama kumteka mwanaume ni kwa sehemu ndogo sana. Unaweza kumteka mwanaume kwa kutumia tumbo lake. Jua namna gani ya kumtengeneza. Jua namna ya kumpikia vitu anavyovipenda. Kitu ambacho hajawahi kukipata lakini akaja akakipata kwako. Pengine ameshakipata gengeni, ameshakipata wapi, lakini akaja akipata kitu kutoka kwako mtu anayempenda. Hata kusahau kwa haraka. Yaani unatengeneza aina ya mahusiano kwa bidhaa ulizonazo wewe mwenyewe. Bidhaa zilizopo hapo ndani mwako, vitu ulivyonavyo hapo ndani mwako ni vya kuja kutengeneza na kuifanya mahusiano yako yawe imara. Si kwa balahau wako peke yake, la, hata kwa wageni pia. Wanaondoka wanabaki na kitu cha kukumbuka. Nilienda kwa fulani, nimekula kitu bei nafuu sana, lakini ni kitu ambacho siwezi nikakaa nikamsahau. Ni kitu ambacho amenitengeneza kunifanya nimuulize amekitengeneza vipi. Umeona? Na ni kitu chako cha bei nafuu sana. Kwa hiyo jua namna gani ya kuliteka soko hilo. Na hilo soko bwana, elimu za mapishi zinapatikana katika mitandao ya kijamii, zinapatikana kwa watu kama makungwi, hata hapo jirani yako basi. Halafu kitu kingine, wanawake usio wachoyo, unapojua kutengeneza kitu fulani, mtu anapokufuata bwana, nielekeze kutengeneza hiki kitu, usiwe mchoyo. Maanake hata we pia ulifundishwa, hukujitengeneza mwenyewe ila umetengenezwa. Fanya basi na wenzio watengenezeke ili tutengeneze jamii moja yenye kueleweka. Yangu ni hayo tu kwenye upande wa Jungu la Kungwi.
Sasa ni salamu za kungwi. Hehe. Tena.
Na katika salamu za kungwi nasema na wanawake wote ambao hawajui kutengeneza mwili wao. Kama nilivyosema na naendelea kusema, mwanamke mwili wako ni bidhaa, na saa nyingine uchumi umeukalia wewe mwenyewe bila kujijua. Yaani jua kufusha nyumba yako. Leo nataka niongelee masuala ya aluudi, unaupata kwa bei nafuu pia. Yaani vitu nafuu, chetezo chako cha udongo ama mwingine umekosa, basi chomea hata kwenye kitu cha chuma. Fusha nyumba yako, isinuke vumba, inukie vizuri. Eh? Usafi wako bwana hauonekani ukiwa nje peke yake. Yaani usafi wako unaanzia ndani. Wapi unapolala, unapokaa, unapokulia, yani kila vitu vote vile ndio vinavyotengeneza wewe. Sasa unaingia ndani Unakuta mwanamke basi unanuka vumba, yani hueleweki, hutamaniki, yani hutabiriki, upo upo tu, yani mbele upo, nyuma haupo, hela haupo, duniani unatafutwa. Sasa wewe ni mtu unategemea kweli utapata mapenzi yenye kustahili kwa mtindo huo? Kuwa mbunifu bwana, kuwa mbunifu katika kuipenda nyumba na kuipenda na kujipenda wewe mwenyewe na mwili wako mzima. Yani tengeneza harufu. Tuna harufu, tuna vumba, lakini kwa hapo unakuta kuna mwanamke bwana, unakuta ndio mwenzetu umejaliwa, alhamdulillah, umetuletea ki new baby in town hapo. Kuna kile kishombo fulani hivi kinachonuka. Sawa, kile ni kishombo cha uzazi eh? Lakini kile kishombo unaweza ukakidhibiti mwenyewe kwa kujiweka safi, kujikosha mwili, kuondoa sehemu ambazo zilizojificha, unazisafisha pia, unajifusha. Nguo zako zitengeneze, mwanamke unukie, eh? Raha, unajua wanasema kwamba mwanaume anapenda mwanamke wa aina mbili, anayejua kupika na mwenye harufu nzuri ya mwili. Nukia basi vizuri, umvutie mwenzie, unukie vizuri, uitengeneze, yani hata unapopita mtu hataki kugeuka, lakini atakugeukia kwa lazima. Yani kuna ile catwalking yako tu kwanza, ukipita mtu anakugeukia. Harufu yako pia inaweza kumfanya mtu akakupenda tu. Yani kukupenda ni kukupenda tu, yani hahitaji kwamba mapenzi ya aina nyingine, la. Lakini hata mtu kusema anakusemea vizuri kwa harufu yako pia ni upendo. Lakini sio ile unapita mtu anageuza, mama unanuka vumba. Yani basi mwenyewe ndio ukiambiwa unajikausha kadaga wa Mwanza, inahusu. Jua bana kujitengeneza. Yangu ni hayo tu. Hayo ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kutokea hapa FREECITI TV. Hili ni Jungu la Kungwi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kulthum binti yake Rashid. Ukipenda unaweza kuniita Kungwi Kijana. Unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii kwa namba zangu zitakazopita hapo chini ya screen yako. YouTube pia unaweza kutufollow kwa akaunti yetu hiyo, Instagram pamoja na Facebook. Nikuache na hii. Unapopangiwa cha kulima, utapangiwa na bei ya kuuza wakati wa gurio. Kuwa makini. Kwa heri kwa sasa.